Amen.
Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu.
Amen.
Ni wakati huu tena. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya Madamu Ombeni hapa.
Ndio sana.
Mdada huyu. Mungu ambariki sana.
Sana sana.
Tukawa naongea na manesi fulani hivi, tukawa tunaongea nao kwamba unajua wafanyakazi mnapigika sana.
Ndio.
Ni watu ambao mnakopa kopa sana.
Ndio.
Yaani vikundi vikundi kukopa, mshahara haukutoshi.
Kabisa.
Kuja kufika mwingine wakati umemaliza wa kwanza,
Unaisubiri tarehe kwa nguvu kubwa
Yaani zote na kuangalia kila siku.
Hivi ngoja nisubiri, ngoja nisubiri, ngoja nisubiri tu tarehe. Yaani hapa unakuta unakaa alafu unaanza kujifikiria sana kwamba hivi nakuaje kuaje? Nitaishije? Sasa dada huyu naye alikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Alikuwa anawaza sana kwamba nitaishije, itakuwaje. Tupa ushuhuda wako kidogo dada.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen, amen.
Kipekee namshukuru Mungu sana sana kwa namna ambavyo ameniokoa, sio tu kuniokoa, yani kuniokoa na kuniweka kwenye mikono ya watumishi wa Mungu ambao wamekuwa msaada sana kwangu na ni daraja sana kwangu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amen.
Yaani wamenivusha kwa kiasi kikubwa mpaka leo hii. Yaani ukiona naongea hivi na ujasiri hivi, sio tu ni ile elimu, hapana. Yaani ni ile namna ya maisha ambavyo yamebadilika katika namna za kufikiri na kutenda na hata kuwaza. Nasema wamenivusha kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa namna kwamba yani kutoka kwenye maisha ya kutegemea tu yani mshahara tu, yani unasubiri ile tarehe 24, 25. Lakini kwa leo hii mi sio tu yule mtu wa kusubiri hiyo tarehe 24, 25.
Ulinichekesha kama pamoja na mshahara lakini bado gesi ulikuwa unaomba kaka.
Kwa kweli.
Gesi imeisha.
Yani kwa sababu mazingira yangu niliozaliwa sio kwamba ni mazingira magumu kihivyo, hapana, na ndugu zangu ambao wana uwezo, kwa hiyo ule mshahara ulikuwa hautoshi, kwa hiyo kiasi kwamba nilikuwa nawapigia kwamba gesi ikiisha, kwa sababu mazingira ya kupikia mkaa nilikuwa siyawezi.
Sana.
Kwa hiyo nilikuwa napikia gesi kwa sababu nilikotoka nyumbani, yani sio kupikia mkaa, ni gesi. Kwa hiyo ikiisha na ule mshahara naopata hautoshi. Kwa hiyo najikuta nampigia simu mdogo wangu au kakaangu anitumie, lakini mimi nasema tu ndugu zako kweli kwa kuomba watakupa, wana pesa nyingi, lakini kuna wakati wanakuchoka.
Kwa masimango ya.
Kwa masimango kuna wakati wanakuchoka Lakini kwa ibada na maelekezo nilopewa na mamangu Salome, mchungaji Mbarikiwa, hasa mama nimejifunza kwake kwa vitendo.
kabisa. Ndiyo. Amen.
Kwa sababu hata kuku nilizofuga, yani ninaposema amenivusha hatua moja kwenda nyingine, mimi ni mfugaji, lakini pia ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye napata hela ya mboga, hela ya nyanya, hata ya kupanda bajaji, ya kujaza mafuta. Kwa kweli si haba.
Ndiyo.
Kwa sababu gari langu mimi kwa wiki unakuta mafuta unajaza ni 70,000, 60,000. Kwa mshahara huu wa kawaida ni vigumu, yani uishi maisha ya haki alafu ujaze mafuta 70,000 kwa wiki ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Lakini kwa kupitia ujasiriamali mdogo mdogo nafanya biashara, nauza samaki, kiasi kwamba akili imefunguka, yani huoni tena wewe usomi, bali unachoona ni upate riziki kwa kuishi maisha ya haki.
Usimamizi mzuri wa Baba Mbarikiwa Mwakipesile.
Yani lazima ufanye kazi na sio kwa hiari, ni kwa lazima. Yani usitegemee, yani nisitegemee tu ajira, lazima nifanye na kitu kingine. Na kutoka kwenye huo usimamizi, kwa sababu baba anasema siku zote mwanadamu anahitaji kusimamiwa Ndipo nimeamini kwamba ule usimamizi anavyokusimamia leo, kesho, kesho kutwa, mwisho wa siku imejengeka sasa, imekuwa ni tabia.
kabisa.
Na hata hii kwamba usijione ni wa maana, kikubwa ina maana ufanye kazi. Vinginevyo ningekuwa nasema mimi ni afisa muuguzi, mkufunzi, mwalimu wa chuo. Kwamba mkionyesha upendo kwa wagonjwa, wale wagonjwa watatoa ushirikiano, si sawa? Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba mkazingatie nini? Upendo kwa wagonjwa. Cha pili, mkaonyesha heshima kwa wagonjwa. Ukitangulia kumheshimu mgonjwa, hata wewe atatoa ushirikiano. Atakwambia hata kile ambacho alikuwa anaumwa kwa undani zaidi. Na tukikumbuka kwamba sisi wauguzi ndio watu wa kwanza kukutana na nani? Na mgonjwa. Nitauzaje kwa walimu wenzangu, mbona nitajishusha sana? Lakini hiyo yote amebomoa huo ukufunzi, amebomoa huo ukuta na umeweza kubomoka. Ameibomoa hiyo degree na uafisa muuguzi ameubomoa, umebomoka. Amebomoa hiyo kwamba mimi natoka familia ya kitajiri na imebomoka. Lakini watu wa Mungu haikuwa rahisi. Yaani namshukuru Mungu sana kwa ibada za Baba Mbarikiwa Mwakipesile kunitoa kwenye hali hiyo. Na mama yangu mpendwa Mama Salome.
Kiukweli yani unaona ni mama mchungaji, lakini anavyofanya zile kazi basi unasema mimi ni nani?
Nani hata
Mimi ni nani kwenye hii dunia hata nishindwe kama mama mchungaji anajishughulisha hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa nikizunguka kule nyuma naangalia banda lake
Nimekumbuka. Kumbe kazi zinaokoa eh?
Kabisa.
Mtu mimi nafikiri unaweza ukamshuhudia tu mtu kwamba Mungu anakupenda na mambo ya rohoni. Kumbe kazi hapa nimekumbuka, nimekaa na Uncle Fred hapa.
Ndiyo.
Nimekumbuka kumbe
Mshirika wako.
Huyu ni bwana fundi magari gereji.
Ndiyo.
Mzee wa kuponda ponda mavyuma.
Mabasi.
Kwa kweli nami pia mimi ni fundi, niko Soweto, namshukuru Mungu sana sana kwa wokovu huu ambao ndio umefanya mpaka leo na miaka 6 baada ya mambo kuwa magumu na ndoa kusambaratika.
Ndiyo,
Sioni thamani ya mke tena, naona neema ya Mungu nikiwa peke yangu. Naona kwanza naona mzigo tu, yani naona shughuli ngumu. Nini nataka kusema? Nataka kusema wokovu ni bidhaa adimu kuliko chochote.
Adimu sana.
Lakini huo wokovu inategemea umeupataje? Umeupata kwa mtu wa namna gani? Biblia inasema mwakumbuke waliowaongoza, waliowafundisha maneno ya Mungu. Mkichunguza sana miisho yao, kisha muige na kufuata.
Kabisa.
Mimi niliokoka kwa kumfuata mamangu, Mama Salome.
Mama.
Ni kweli kabisa. Wengi wamehubiriwa. Wengi wamehubiriwa, ila mimi ilikuwa sio rahisi kunihubiri kwa sababu nilishapigwa sana nilikotoka. Nilikuwa ni kiongozi, ni shemasi kwenye dini zetu ambazo wengi wanaamini zinawasaidia. Ila bahati mbaya mimi dini haikunisaidia. Ila wokovu umenisaidia. Namshukuru Mungu sana kwa mamangu. Nilikwenda pale kama kufanya kazi, lakini nilivyoangalia anavyofanya nikakuta ni tofauti na wengine na mama wachungaji wengi niliopita. Na isitoshe wewe kiuchumi alikuwa na uwezo, sio kwamba alikuwa hali ya chini. Mtu kumiliki gari kubwa, tenda mfuso, sijui nyingine tipa, alafu anakuja na gari ya kutembelea kama familia, lakini anamheshimu kila mtu. Hadi mimi nilipofika, kwa kweli ilibidi niseme hebu ngoja nifuatilie humu, huenda kuna kitu naweza kukipata. Ukweli baada ya kufuatilia hizo ibada, nilikuwa nimefungwa kichwani nikijua dini na wasaidia, kumbe hainisaidii. Nimekulia kwenye dini, kumbe hamna chochote. Ndoa ilishanishinda, maisha yalishakata tamaa. Ni fundi mwenye kiwango cha juu sana hapa jijini Mbeya ukweli. Na baadhi ya klipu zangu nazorusha mara nyingi Facebook natumia, utakuta hata uhalisia, nenda Soweto kaulize mtumishi Fred, utajua kwamba ni mtu ambaye alikuwa sio rahisi kuingia huko, lakini ashukuriwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo, aliamua kuniokoa hata mimi kwa neema. Nimeegemea hapa kwa mgongo wa mtu mwingine. Namshukuru sana Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ndio msaada aliye baada ya kukaa na mama akavusha wengine, na wengine tumekuwa ngazi sehemu ya kupata huu wokovu ambao sasa hata tukikwama mahali tunaamini Mungu yupo, kwa sababu kashatusaidia sana. Kwa kweli namshukuru Mungu sana na mama alivyonisaidia mpaka leo hii. Nazidi kupambana, nazidi kusogea mbele, nazidi kufanya maelekezo ninayoweza kuyafanya, ingawa sijafanya sana, lakini kwa kiwango nilichofanya naweza kumwambia mwingine yuko Mungu aliye msaada kuliko chochote. Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Fred hapa. Yeye anasema aliokoka kwa sababu tulikuwa tunapaka rangi kwenye madirisha, nondo. Yeye tulimuita atengeneze nondo, wakati huo hasali pamoja nasi. Kwa akanikuta napaka nondo, nani rangi kwenye nondo mle. Wakinipokea kazi anakuta na hamia hii, wakipokea hii wana
kahamia
Wakati mama wachungaji wengine hapo
Wachungaji wengine wanasubiri waumini wafanye.
Amesugua kucha, aende saluni kutengeneza nywele. Atapata wapi huo muda?
Mjasiriamali wangu hapa madam. Mungu akubariki sana kwa kazi njema
Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako mama.
Unayofanya na unayojitahidi kupambana kulingana na mazingira ulionayo.
Amina.
Angekuwa mwingine angekuwa mlembo mlembo tu
Kama
alivyokuwa mwanzo tena
bila sababu.
Kwa kweli.
Lakini sisi hatuli urembo.
Kwa kweli.
Sisi hatuli urembo Tunachokula ni chakula kiende kinywani, sio urembo au shedo.
kabisa. Hapana.
Kwa ile kazi yako ya kuuza kuku nafikiri nitaiweka hata humu.
Amina, amina.
Ile ya bei ya jioni, bei ya jioni.
Mkufunzi anauza
Na degree ninayo na ni mkufunzi.
na degree. Umeona sasa?
Niko chuo cha rufaa Mbeya.
Alafu hulali njaa.
Asilali njaa na nyumba ninayo, sidaiwi kodi.
Na gari unayo kutembelea.
Na gari ninayo ya kutembelea.
Saizi
Lakini kuku
Kuku
unauza
unapiga debe mwenyewe.
nalisha na samaki nasafisha usiku, asubuhi nazileta kwa wateja.
Oh. Oh.
samaki Masato, anauza masamaki ya
Kazini hapo.
Yaani sato kabisa.
Mwanza. Anauza samaki toka Mwanza, ni wazuri hao.
Sato na sangara.
Nafikiri nitakuonyesha pia hata kazi yake ya samaki.
Amina.
Alafu nitakuonyesha na kuku wake aliowafuga.
Amina. Ndio.
Kwa ni mtu mmoja ambaye ni mpambanaji,
Kwa kweli.
Amen.
lakini alikuja yuko hovyo, hali yake ya
Ndio.
Sana.
chini, hafai kabisa, kila wakati analia lia.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa usimamizi wa mtu wa Mungu akasimamia kwamba hapana, ndugu, usharobaro wote utashusha chini.
Amina. Kwa kweli na
Kabisa.
Weka chini.
nimeshusha.
Hadi kutembea sasa unatembea kitakatifu. Sio kisista du.
Sio kidada.
Mungu awabariki sana.
Amina mama.
Amen, amen.
Amina sana.
Amen.
Amina sana, tunashukuru kwa kutusaidia. Tumejifunza sana sana kwako mama, sana tunajifunza kwako kwa matendo, sio kwa maneno.
Sana sana. Ndio.
Ndio.
Yaani mama, tunakuangalia vile unavyoongea na kila mtu, vile unavyotenda, vile unavyoishi na sisi, hata kama hatujapiga hatua kubwa,
Hiyo hiyo.
Kweli.
lakini ndogo inatuaminisha kwamba kesho tutaweza
Ndogo inatuaminisha kuiweza ile kubwa.
Tutaweza.
makubwa ulionayo.
Sana sana.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini mama, endelea tu kutuvumilia ambapo unaona bado hatujavuka na unatamani tupige hatua zaidi.
Kabisa.
Amini tutapiga hata kwa hii moja tuliopiga. Basi hiyo uliovunja ukuta wa kujiona si ni wasomi, yani amini tu hayo mengine ambayo unatamani kwetu yaje yatokee, basi yatatokea.
Yatokee. Kabisa.
Inawezekana.
Alimadam tutabaki na baba, tutabaki na imani aliyotufundisha, tutabaki kuamini kwamba Mungu anaweza,
Sana sana sana.
Ndio.
Daudi aliweza na sisi tutaweza.
Kabisa.
Tutakaa imani, tutaomba,
Tutaweza dada.
Ndio.
Mbona watu wanasema eti unaweza ukaendelea vizuri kwa imani tu, sio lazima upambane, ni kwa imani.
tutasikiliza ibada, tutaweza. Hapana. Hapana. Yaani ni kwa elimu ndio imetuvusha, na elimu
Kwanza ni ndio.
Wanasema na hapo ni neema, wanasema ni neema ya Mungu, msianze kumtukuza mtu kwamba baba Mbarikiwa sijui nani, ni neema ya Mungu tu.
sahihi na kutoka kwa mtu wa Mungu sahihi.
Hata asingekuwepo
Hapana.
Hapana.
Mbarikiwa.
Hapana, ni uelewa.
Hapana.
Anasema hata asingekuwepo Mbarikiwa bado mngesaidika tu.
Hapana.
Tuseme tumepita kwenye makanisa mengi.
Hizo neema hizo tungeshazipata kule tulikotoka kule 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 tulikaa na wachungaji walio na vitambi mpaka kule, lakini bado neema hatukuwa nazo.
Hiyo neema basi tungekuwa tumeweza huko, huo ukuta ule neema ungevunja ule ukuta wa kutegemea ndugu, ungekuwa ule hiyo neema ingevunja.
Hatukuiona.
Kwa sababu yeye
Tuliambiwa ni mwaka wako, lakini neema hatukuzipata.
ni kweli.
Kabisa.
Bado ndoa zilikuwa ngumu.
Za moto.
Sasa hiyo mpaka leo tuko hivi.
Bado
Tuliahidiwa mwaka wako
Hapana, hamna.
wanasema ulikuwa bado wakati wako.
kwamba ni foleni.
Kwa hiyo saizi ni wakati.
Sio foleni, lakini kwetu sisi baada ya imani hii na elimu hizi haijawa foleni.
Kwanza
Imekuwa ni
Yaani ni
mimi ndo
kanuni.
unaamua, ni kanuni.
kwanza kama ni wakati mimi ndo nilikuwa na hela sana. Ndo kipindi chenyewe nilikuwa na hela sana.
Ndio.
Ndio
Zilikuwa nyingi, lakini ndo nilikuwa napigwa sana.
Na umepigika.
Lakini leo hii sio kwamba hela sina, uhakika ninao mzuri tu kabisa.
Sana baba sana.
Ndio.
Ila sikuwa na, yani naona stress hamna, najisikia vizuri sana.
Kichwa kimetulia saizi ya kiumi.
Tofauti kichwa saizi hakipati moto.
Ndio.
Amen.
Zamani nilikuwa naangalia TV kuanzia saa 3 mpaka saa 9 kichwa kinauma. Saizi siangalii, naenda hata nikiomba mpaka saa 6 nikienda nikidondoka tu kitandani, iwe chini iwe kitandani, ni usingizi unashangaa nimeshtuka asubuhi, nachelewa hadi kazini.
Yaani unalala usingizi kama mtoto mdogo. Sasa hapo ni neema au ni mafundisho na elimu kwa mtu sahihi?
Sasa hiyo ni neema, ni mafundisho na ibada.
Ni mafundisho na ibada na maombi.
Wanasema nyie mnajiinua sana.
Hatujiinui.
Hatujiinui.
Wali
Hata Paulo alisema neema pamoja nami.
Basi tusi
Yaani kwamba kuna kipande Mungu anafanya,
nami, si ndio? Lakini
Ndio.
kuna kipande mtumishi wa Mungu anafanya, kuna kipande Mungu anajazia.
bado anafanya. Ndio.
Ndio.
Na mimi mwenyewe lazima nifanye.
Yaani kinachofanya
Ndio.
Sasa mbona mnajisifu?
tumshukuru ni kwa sababu ya mfumo aliotuwekea.
Ehe.
Kwa sababu unakuta mtu aliye Mwanza, aliye Chato, aliye Australia, aliye Canada wote. Na ndio maana unaweza kuuliza swali, mimi niliyeko Mbeya na aliyeko Australia kujibu jibu hili.
Na moja.
Moja.
Kumbe kilichotutengeneza ni mfumo aliouweka ambao yeye ameuishi.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Baada ya kupata faida kwenye mfumo huo anatufundisha na sisi, lakini kule kwingine kwa anatuambia mshike Mungu.
Ndio anatufundisha na sisi.
Biblia inasema, ila yeye anatufundisha kitu ambacho hajakiishi, ndio maana hatutusaidii.
Sasa unamshikaje? Ndio.
Na anasema mwaka wa mafanikio, lakini kwake huone mafanikio.
Uoni?
Hayapo. Mwaka wa kujenga, lakini kwake yeye tutajenga alafu sisi hatujengi.
Hajajenga.
Ndio.
Kwa hiyo unabaki tu yani unaona kabisa kuna gap, mwaka wa mafanikio, mafanikio hayapo.
Hayaji.
Mwaka wa kuinuliwa hatuoni mchungaji akiinuliwa wala sisi tukiinuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo unarudi unasema hapana, hatujiinui tunaposema neema pamoja nasi.
Ndio.
Kwa sababu kule ilikuwa neema ambayo hatukuiona ikituinua.
Kaa nyumbani, lala kitandani,
Ndio.
Ehe.
Neema itakuja.
subiri neema.
Lakini sasa pambana.
Ila sasa hizi tunaambiwa pambana. Ehe.
Saizi unapigwa makofi ukizembea.
Ukilala kwenye ibada, kwenye
Na kusemwa sana, sio tu kupigwa makofi na kusemwa sana.
Hapa tu nimekumbuka hata jana mama alikusema akisema, mtumishi, sijakusikia saa hizi ukija kwenye maombi mapema kwamba Jehova Baba, Jehova Mungu wa neema nisaidie.
Umeona?
Tayari hapo sasa hivi ukienda utasema Lazima uombe kwa nguvu.
Lazima utajichochea.
Kabisa.
Tayari mfumo umekusaidia, afya itakuwa uhakika, utaingia kwenye kazi ukiwa unajiamini, utafanya kazi kwa nguvu. Lakini pia kwa sababu umeomba sana, hata ukiingia kwenye kazi ukimfesi mtu, karibu mtumishi, niungishe samaki.
Sana. Neema ipo na mimi napambana.
Niungishe samaki, mboga nzuri.
Nyie wateule mnaongea nyie.
Kwa kweli.
Kwa sababu tuna mengi mama, hatuongei tu.
Yaani hapo ni wewe tu tupimie ile vya kuongea sisi haviishi. Wote kati ya popote ila tunamshukuru Mungu
Kwa kweli.
Ila tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na baba sana sana.
Sana. Jamani.
Sana sana sana.
Aliyewaweka.
Mungu awabariki.
Amina mama, tunashukuru sana.
Amina.
Amen.
Sana. Amen, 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 amen.
Hapa ina maana ndikuongeza moto kwa sababu ndiyeka. Yaani ningeongeza moto hapa mpaka pale mbele. Ningeongeza moto hapa kile na masaa Mungu. Hao wengine wa ndani. Ah, usiweke ndani ya neti, weka nje. Ndani tutashindwa kufagia. 13,000, 13,000, 14,000 hiyo bei ya jioni hiyo.
Tunamshukuru Mungu sana.
Jioni hiyo, bei ya jioni hiyo.
Eh,
15, bei ya jioni hiyo.
Bei ya jioni hiyo, wakimbie haraka sana, wakimbie. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili ya kazi. Huyu ni dada yetu, dada Ombeni, ambaye alikuja kanisani na usela wake. Alikuwa ni mtu msela msela tu, akiwa anawaza tu asubirie mshahara, lakini sasa kwa injili ya ibada na kwa kazi ya ibada ndo huyo anapiga debe, amefuga mwenyewe, anawalisha mwenyewe na anawauza mwenyewe, yupo kupiga debe hapa. Kama ni kazi ingeweza kumtosheleza maisha yake, lakini yupo kupambana hapa, yupo kupambana. Tunamshukuru Mungu sana, haikuwa rahisi kwetu. Ehe, ukimwona hapo unaweza ukasema pengine hana hela ya kula, lakini hata angesema tu atulie, mshahara wake ungeweza kutosha, ila ibada inakwambia ufanye lolote. Naona anapokea anaweka mfukoni. Safi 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 safi. Haya wateja, kimbieni jamani, bei ya jioni hiyo, bei ya jioni hiyo, bei ya jioni hiyo.
Namchukua huyu.
Bei ya jioni hiyo, bei ya jioni hiyo, bei ya jioni hiyo, bei ya jioni hiyo.
Bei ya jioni hiyo.
Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili ya kazi. Angeweza kusema lolote, lakini hapa ametingwa tu na wateja. Yote haya tunajaribu kufanya haya na kusema haya na haya na tena tena, ili wewe mwanamke ambaye unajiona kwamba huwezi kuishi bila kazi, huwezi kuishi bila chochote au mpaka uishi na mwanaume ndio akuwezeshe, basi huyu ni dada yetu. Kama ni mshahara ungemtosha, lakini kuku hawa amefuga mwenyewe.
13,000 bei ya jioni hiyo.
Safi safi dada, safi safi.
Kuku amefuga mwenyewe na mpaka hapa anawauza, hajatafuta watu wamsaidie kuuza, na ukiona ni kuku ameshiba tu vizuri.
Bei ya jioni hiyo.
Basi sema angeweza kusema lolote, lakini muda ni mdogo, muda ni mdogo, wacha endelee kuuza hapa. Kuku ameshiba.
Usiondoke bila kuku hapo, 13,000 bei ya jioni hiyo.
Wasiondoke bila kuku hapo, wasiondoke bila kuku hapo.
Nimekupenda bure. Eh, unataka tete? Unataka tete?
Yuko na mtumishi wa Mungu Shukrani hapo, mtoto wa mama yupo naye, mtoto wa mama hapo, Shukrani Mpo.